Taarifa za kupewa likizo na kusimamishwa kwa muda kwa mchungaji kiongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro zimeanza kuzua hisia nzito na tofauti miongoni mwa waumini na wasio waumini wa kanisa hilo. Mchungaji Eliona Kimaro ni miongoni mwa watumishi maarufu, hivyo sakata hilo haliwezi kuchukuliwa kiwepesi, hivyo kuna mambo mazito yameibuka nyuma ya pazia. Yapo madai ya ndani kutoka ndani ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwamba kuna matamshi ya Mchungaji Dr. Eliona Kimaro aliyoyatoa hivi karibuni baada ya kutoka Marekani ndiyo yaliyosababisha uongozi wa dayosisi kumuita na kumpa likizo ambayo imeibua hisia na mjadala mzito baada ya yeye mwenyewe Mchungaji Eliona Kimaro kutoa hadharani jambo ambalo lilikuwa ni karipio la kiuchungaji. Kwa mujibu wa video iliyosambaa, Mchungaji Eliona Kimaro amesikika akisema kuwa vijana wa Kikristo sio waaminifu, bali vijana wa Kiislamu ndio waaminifu kuliko vijana wa Kikristo. Mchungaji Dr. Eliona Kimaro pia amesikika akisema kuwa watu wote wanaosimama madhabahuni, yaani wainjilisti, wachungaji na maaskofu ni matapeli, na watu wote waliokaa kwenye viti vya ibadani, wazee wa kanisa na waumini ni matapeli pia. Wajuzi wa elimu wametoa tafsiri kuwa Mchungaji Eliona Kimaro labda amepungukiwa imani ya Kikristo au mafundisho ya Kikristo, pia hana imani hata na watumishi wenzake wote wa Kikristo kutoka madhehebu yote nchini Tanzania. Nikinukuu kile alichokisema mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, amesema kuwa mtumishi yoyote, mwinjilisti, mchungaji, hata padre au askofu kutoka katika madhehebu yetu ya Kanisa Katoliki kwa maana ya Moravian, Lutheran, Anglikana, akitoa kauli kama hizo ni lazima aitwe na uongozi wake, ahojiwe na hata ikibidi achunguzwe. Hicho ndicho kilichotokea kwake Mchungaji Eliona kuitwa na uongozi wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani kuhojiwa na kuchunguzwa. Ni taarifa hizo ambazo zinaendelea kutolewa kuhusiana na Mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Naitwa Anna Mbawala.
Kichungaji, uyaone machozi yangu ya kichungaji. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Jehova, uwalinde hawa. Mungu wa rehema, uwalinde hawa. Nimewahudumia usiku na mchana, baba yangu. Nimejitoa kwa ajili yao. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taxi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taxi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.